Ukipita mtaani sasa hivi vijana wengi, kina mama, kina baba, rika zote na maanisha, wana kauli yao moja, wanasema kwamba anaupiga mwingi sana. Na hapa tunamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye siku ya kesho tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 anaenda kutimiza miaka 63 ya kuzaliwa kwake, ambapo alizaliwa mwaka 1960 tarehe 27 mwezi wa kwanza kule Makunduchi, Zanzibar. Sisi kama Bona TV tunapita mtaani kwako kujua ni kipi ambacho unaweza kukizungumzia kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kweli anaupiga mwingi? Ndiyo, tunajua. Ni yapi ambayo kama mwananchi wa kawaida unajivunia, lakini pia ni yapi yale ambayo unatamani mama ayaongeze? Mimi ni Flora Alex, tembea nami.
Kwa majina naitwa Masud Mambo, natokea hapa Triple M Matunda Point, Sinza Mori. Kama tunavyojua kwamba tunaelekea kesho tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, tarehe ambayo amezaliwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana mtaani huku tunapenda kumuishi heri ya siku ya kuzaliwa, lakini pia tunatamani kuona kwamba mama anajua hali ambayo tunaipitia mtaani huku. Mazingira ni magumu, bodaboda wanalalamika, sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunalalamika, hali imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anaweza akajua nini ambacho anapaswa kukifanya, lakini so far so good. Tunapenda kushukuru kwa sababu tumeona mikutano ya hadhara tayari imeshaanza kuruhusiwa na siasa zinafanyika vizuri. Tunashukuru kwa hilo. Tunamtakia mema katika kuanza mwaka wake mpya, lakini pia atambue kwamba tunakuelekea tunahitaji matumaini mapya zaidi kuliko hali ambayo tumeshakuwa tumeipitia katika mazingira ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mtaani mambo ni magumu, vijana tunahangaika, hakuna ajira, hakuna michongo, mzunguko wa pesa ni mdogo sana. Kwa hiyo tunaomba mama kuelekea mwaka wake mpya atufikirie mara mbili mbili, ajue kwamba tunakwenda kuanza vipi mwaka unaokuja, mwaka wake wa kuzaliwa.
Naitwa Ratifa na kesho ni siku ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuzaliwa. Kesho ni siku yake ya kuzaliwa. Mama, tunakutakia happy birthday na vile vile tunakushukuru sana kwa kutufanyia vitu vizuri. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, uendelee kutufanyia vitu vizuri zaidi na zaidi ya ambavyo umetufanyia. Mimi ni kama mwanamke nasema asante kwa niaba ya wanawake wenzetu, na vile vile tunasema uendelee kupambana na kutupambania. Happy birthday mama.
Mimi naitwa Evarist Wiliriki, kwa jina la kiufundi naitwa Mushi, niko maeneo ya Sinza Meda. Tunashukuru kwa uwepo wa Mama Samia, tunakutakia birthday njema tarehe 27. Mama, tunakupenda sana na tunashukuru kwa mengi uliyofanya, ila umewapa maskari uhuru mkubwa sana, wanatukandamiza huku barabarani. Sisi vijana wa gereji maisha yetu ni magumu. Tunapaki pikipiki barabarani, hata mtu akija akipaki pikipiki barabarani wanataka rushwa hapo hapo. Sasa mama, tunaomba utusaidie kwa swala hilo, tunashukuru sana, asante.
Mimi naitwa Asha Chuma. Napenda kuchukua nafasi hii kumtakia heri ya kuzaliwa mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Happy birthday mama. Pia napenda kuchukua nafasi hii kumkumbusha ama kuzidi kumsisitiza mama kwa ajili ya vijana kuboresha mikopo, mikopo iwe rahisi, kwamba vijana wakitaka mikopo iwe rahisi kuipata ili waweze kujiajiri wao wenyewe, kutokana na changamoto za kuajiriwa sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo ili waweze kujiajiri wanatakiwa wapate pesa za kuweza kufanya biashara, kujikwamua kiuchumi na kupunguza uhalifu unaotokea katika mitaa. Na pia napenda kumpongeza mama kwa sababu sio kitu rahisi kwa mwanamke kuweza kuongoza nchi, lakini yeye ameweza kuanzia alipoanzia mpaka sasa. Napenda kumpongeza sana. Tunaona maendeleo mengi na mabadiliko mengi, kuna hospitali za kutosha, huduma ya afya imekuwa nzuri, usafiri, barabara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pongezi kwake and happy birthday mama.
Kwa jina naitwa Tupakise Mwakanjuki, naishi hapa Sinza Mori, ni mjasiriamali. Tarehe 27 mwezi wa kwanza ni birthday ya Mama Samia. Mama Samia anaupiga mwingi sana. Tumeshaona mambo mengi na ni mwanamke ambaye ni mfano kwa wote na ameweza mambo mengi. Ombi letu ni kwamba sisi wajasiriamali aweze kutupa mikopo ili tupate kiurahisi, tuweze kujikwamua kimaisha.
Jina langu naitwa Musa Simiota, alimaarufu Uso wa Mbuzi. So kwamba kesho ni siku ya kuzaliwa mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza hongera sana kwa umri uliofikisha huo. Lakini nashukuru kwamba umekuwa na wakati mgumu na vile vile na wakati mzuri, kwa sababu umekuwa hukati tamaa. Pamoja kwamba umekatishwa tamaa na watu wengi sana, umebezwa sana, wamezungumza yao, lakini umekuwa kujipa moyo na kuweza kupambana nao na kufikisha kutekeleza majukumu yako vizuri.
Ni kweli anaupiga mwingi sana, na ndio maana sisi kama Bona TV tumepita mtaani na kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi, vijana, kina mama na wengine wengi ambao wameweza kuyazungumza yale mazuri ambayo mama amekuwa akiyafanya kwa kipindi chake hiki cha miaka 2 chini ya serikali ya awamu ya 6. Anaupiga mwingi, watu wanamuelewa, na vijana wamezungumza ya kwao, ni kipi akiongeze na ni kipi pia wanatamani wakione mama akikifanya. Sisi kama Bona TV tunakutakia heri na fanaka ya siku yako ya kuzaliwa. Tunakupenda mama, endelea kuupiga mwingi.